Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kutangaza siku ya leo kuna jambo kubwa wanakwenda kulifanya la kumtambulisha mchezaji mpya ndani ya kikosi hicho. Ikumbukwe mapema siku ya leo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikiwaaga wachezaji watatu wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye amedumu Simba kwa misimu miwili. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kumuaga mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator ambaye mara baada tu ya kuagwa siku ya leo ameweza kutambulishwa katika klabu ya Singida Big Star ya Singida kama mchezaji mpya katika kikosi hiko. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kumuaga Tadeo Lwanga, injinia huyu, miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa akimhudumu katika nafasi ile ya kiungo mkabaji. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuaga wachezaji wao, basi kwa upande mwingine kwa sasa Simba wanayo nafasi ya kumtambulisha mchezaji mwingine wa kimataifa, kwa sababu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa wachezaji wa kigeni wapo 11. Tukianzia mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara, huyu ni beki mpya. Kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Kuna mchezaji wa tatu ni Victor Akpan wa kigeni. Mchezaji wa nne wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Nelson Okwa. Mchezaji wa tano ni Clatous Chama. Mchezaji wa sita ni Peter Banda. Mchezaji wa saba ni Pape Ousmane Sakho. Mchezaji wa nane ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Mchezaji wa tisa wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Augustine Okrah, bila kumsahau mchezaji wa 10 wa kigeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Joash Acheni Onyango, bila kusahau mchezaji mwingine wa kigeni wa 11 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji hawa 11, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba inayo nafasi ya kumwongeza mchezaji mwingine wa kigeni. Sasa siku ya leo Simba wameweza kutuhabarisha kwamba wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine wa kigeni na mchezaji huyu anayetajwa, wapo wachezaji wawili, mmoja wapo huenda akasainishwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina Cesar Manzoki. Cesar Manzoki, taarifa zinadai uongozi wa Simba ulikamilisha usajili wake, lakini timu yake ya Vipa ndiyo inayoweka ngumu kwa sababu bado alikuwa na mkataba mpaka tarehe 23 mwezi wa 10. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha mchezaji Cesar Manzoki ambaye atakwenda kucheza kama mshambuliaji, lakini taarifa zinadai klabu ya Vipa imeweza kuweka ngumu ikitaka kulipwa milioni 450 kwa kipindi tu cha miezi miwili iliyobakia, na Simba wameweza kuona hiyo ni ngumu, na Simba wakaweza kugeukia kwa mchezaji mwingine ambaye huenda naye pia akatambulishwa siku ya leo. Hapa tukienda kumuongelea Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone, taarifa kutoka nchini Misri zimeweza kusema kwamba mchezaji huyu hayuko katika mipango ya Al Ahly kuelekea katika msimu ujao, msimu wa mwaka 2022 2023, kwa sababu bodi ya Al Ahly iliweza kukaa kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa wachezaji ambao watakwenda kuwabakiza na kuwatoa. Kwa hiyo Miquissone jina lake ni mchezaji ambaye amekatwa. Kwa hiyo Simba wakapewa option kumchukua mchezaji huyu kwa mkopo, na Simba waliweza kufanya maongezi na klabu ya soka ya Al Ahly mara baada ya sasa Manzoki dili lake kuwa gumu. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba wakamtambulisha Luis Jose Miquissone. Na za ndani nyingine ambazo Simba lazima watafanya siku ya leo, huenda wakamtambulisha kocha wa magolikipa, ambapo kocha huyu atakuwa akiwafundisha magolikipa, kwa sababu ikumbukwe Simba walikuwa na Tyron, na ambapo bwana Tyron ameweza kutimka Simba na kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mara baada ya kocha huyo kuondoka, huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha kocha mpya wa magolikipa. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kumchagua Miquissone ama Manzoki. Nenda eneo la comment kwa comment kwa upande wako, je, Simba imsajili nani? Miquissone ama Manzoki katika nafasi hiyo ya mchezaji wa 12 moja iliyobakia? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.